Yuko Mungu ambaye ameumba mbingu na hata nchi. Wewe pamoja nami pia tunaamini ya kwamba Mungu yupo, ingawaje hatujamuona, lakini tunaamini ya kwamba Mungu yupo. Pia tunaamini ya kwamba yeye ndiye ameumba vitu vyote na ameweka kila kiumbe mahali pake. Pia ameumba kila kiumbe kwa namna yake. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa jinsi hiyo kila kiumbe imetii na inatenda kulingana na vile Mungu alivyoweza kumuumba. Jina la Bwana lipewe sifa. Mahali ambapo tumesoma ni mtu mmoja kati ya watatu wale marafiki wa Ayubu, baada ya kwamba hawa marafiki, baada ya Ayubu anapitia mapito au alipitia mapito. Ayubu alipitia mapito ambayo yalikuwa yanavunja moyo, yanakatisha tamaa. Ayubu alipitia mapito ambayo kama ingekuwa wewe na mimi, sijui kama tungestahimili. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hawa marafiki watatu, baada ya yale mapito ya Ayubu ambaye hatuna muda ya kuweza kuyangalia, kuna mmoja anaitwa Elihu. Yeye ndiye ameongea mahali ambapo tumesoma. Jina la Bwana lipewe sifa. Na alisema maneno haya baada ya kutambua ya kwamba hakika Mungu yeye ni mkuu. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo alitambua ukuu wa Mungu na uweza wake Mungu, na akainuka akaweza kutamka maneno ambayo tumesoma mchana wa leo. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tuangalie kidogo yale maneno ambaye huyu aliyeweza kuya mstari wa 22 anasema ya kwamba tazama, Mungu hutenda makuu kwa uweza wake, ni nani afundishaye kama yeye? Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ni jambo la kwanza ambayo akatambua, akasema Mungu anatenda makuu. Na hata leo na majira haya na wakati kama huu na hata katika maisha, wapendwa, Mungu yeye anatenda makuu. Na tunaweza kujiuliza ya kwamba anatendaje makuu au anatenda makuu kwa namna wa kuweza kukushikilia hata yale au maisha au mapito, lakini katika jina la Yesu tunaye Mungu ambaye yeye anatenda makuu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasikia kutiwa moyo ya kwamba Mungu ambaye nimemwamini yeye anatenda makuu. Amen. Hakuna afundishaye kama yeye. 23 anasema ni nani aliyemwagiza njia yake? Huyo anaongea kuhusu Mungu wetu. Ni nani aliyemwagiza njia yake, Au ni nani awezaye kusema wewe umetenda yasiyo haki, au wewe umetenda makosa? Sema amen. Huyo ndiye Mungu ambaye kwa imani tumekombolewa. 20 inasema kumbuka kuitukuza kazi yake watu walioimbia. 25 anasema ya kwamba wanadamu wote wameitazama ukuu wa Mungu wetu. Wanadamu wote wameitazama, watu huiangalia kwa mbali. Bwana Yesu apewe sifa. Watu huwa wanaangalia matendo ya Mungu kwa mbali na hatimaye wanashangaa. Bwana Yesu apewe sifa. Na huyo ndiye Mungu ambaye